Bila ya kusifu, shetani atajiinua. Maisha yaliyo ya sifa, Yesu atainuliwa. Kinywa changu kitamsifu Imanueli, Mungu pamoja nasi. Adonai, Jehova Jire, yapendeza kusifu jina lake. Najua Yesu alikonitoa, ni siri yangu na yeye tu. Nilistahili kifo cha milele, rehema zake zikaniokoa. Maisha bila kusifu, nitawezaje kukaa kimya? Nashangaa maajabu yake, maajabu ya pendo lake. Najua Yesu alikonitoa, ni siri yangu na yeye tu. Nilistahili kifo cha milele, rehema zake zikaniokoa. Maisha bila kusifu, nitawezaje kukaa kimya? Nashangaa maajabu yake, maajabu ya pendo lake. Najua Yesu aliponitoa, ni siri yangu na yeye tu. Nilistahili kifo cha milele, rehema zake zikaniokoa. Maisha bila kusifu, nitawezaje kukaa kimya? Nashangaa maajabu yake, maajabu ya pendo lake. Najua Yesu aliponitoa, ni siri yangu na yeye tu. Nilistahili kifo cha milele, rehema zake zikaniokoa. Maisha bila kusifu, nitawezaje kukaa kimya? Nashangaa maajabu yake, maajabu ya pendo lake. Najua Yesu aliponitoa, ni siri yangu na yeye tu. Nilistahili kifo cha milele, rehema zake zikaniokoa. Maisha bila kusifu, nitawezaje kukaa kimya? Nashangaa maajabu yake, maajabu ya pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni niwaambie, sijui niseme ama vipi. Wakati tunahitaji kwaya ya Kurasini, nikasema natumia formula gani? Maana naambiwa wana barua nyingi, sijui ya kwenda Mikocheni, sijui kuna nafikiri kuna ya kwenda Mikocheni ilikuwepo. Nikamwambia Kesh Maleiwa, hakikisha tunapata Kurasini kwa namna yoyote iwayo, hakikisha tunapata nini? Kurasini. Kwa hiyo hata mngefanyaje, mseme sijui nani mwalimu hapo, nilimwambia mchungaji mimi sikuelewi, bila kuipata Kurasini sitakuelewa. Na Andrew amenikazia hapo, Pastor, sasa vipi barua? Hey. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Kuna wimbo mmoja mmeuimba, sasa sijui kuna kasehemu nilikuwa nakasubiria au kuna mmoja hivi ambao au sio nyewe ndio mmeimba, unapohuzunika matumaini utoweka. Sijui, nafikiri hapo hamkufikia, si ndio? Sasa nilikuwa nasubiri. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ilinikuta katika kipindi kigumu sana. Sasa kila saa 11 naamka, ilikuwa saa 10 naamka nasoma Biblia. Alafu nakaweka kale ka wimbo pale, unapohuzunika matumaini utoweka. Ataionyesha nini njia aliahidi nani? Baada ya hapo, ngojeni niwaambie, Mungu alitenda miujiza. Yaani nawaambia tu ukweli, nyimbo zenu mimi nilikuwa nazisikiliza sana. Huo hapo, kwa nini sijui mkuimba hako kapati yako? Kalikuwa kananikumbusha mbali. Sijui ataimba au nini. Kuna yule mtoto sijui nani zake zimekaa vizuri, ataimba baadaye. Sijajua kama nani, tunatamani kumsikiliza. Lakini Bwana wabariki. Kuna kipindi fulani tunaendesha effort, mimi ndo wakanichagua wafundi mitambo. Kwa hiyo msinione hivi hivi.
Kwa hiyo kila siku saa 9 nipo pale naunganisha mitambo hapo, na yale madude yako juu juu yale tunahitaji horn speaker zile, napanda kwenye mpera nafunga funga pale,